Leo ni siku ya tarehe 28 kulingana na ratiba za KMKM kwa kuadhimisha shamra shamra za KMKM Day. Leo ni siku ya usafi katika mkoa wa Mjini Magharibi. Tupo na mkuu wa mkoa wa Mjini, mkuu wa wilaya Magharibi, mkuu wa wilaya Mjini na mkuu wa wilaya Magharibi B, Magharibi A. Tunashirikiana nao kwa sehemu mbalimbali kwa lengo la kuweka mji wetu safi. Hii yote ni kuunga mkono uongozi mkuu wa nchi kwamba kuhakikisha jiji la Zanzibar linakuwa katika mazingira salama na usafi wa kuendelea.
Shukuru ndugu wananchi wa mkoa Mjini Magharibi, ndugu makamanda wa vikosi vyetu vikiongozwa na mwenyekiti Komodo Msingiri. Leo ni tarehe 28, siku ambayo tumo katika shamra shamra za KMKM Day. Kama tunavyojua kwamba ifikapo tarehe mosi kuna maadhimisho yale ya kumalizia KMKM Day. Kwa hiyo nimshukuru sana Komodo na jeshi lake pamoja na vikosi vingine ambavyo vyote vinamuunga mkono kuona kwamba KMKM Day hii iandane na shamra shamra na matukio mbalimbali. Leo moja kati ya matukio ambayo nampongeza Komodo la kuona ashiriki katika kazi za kijamii ndani ya mkoa wetu, na nimshukuru sana kwa hilo, kuona ameingia zaidi kwenye swala la usafi katika kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hili ni jambo la kipekee, ni mambo sasa tunayaona mapya, kwa sababu viongozi wa majeshi sasa ni vijana. Tunaanza kuona ile miono ambayo Dr. Hussein Mwinyi nayo anaelekea. Usafi sasa ni kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba shamra shamra hizi za KMKM Day zinazoenda na kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar, tumetengeneza kauli mbiu yetu, muunge mkono rais wa Zanzibar katika usafi, tukielekea shamra shamra za KMKM. Kwa hiyo leo tarehe 28 tupo kwenye eneo hili la Magharibi A na Magharibi B hapa tulipo Mwanakwerekwe. Tunafanya usafi na kamanda wetu hapa Komodo na jeshi zima la KMKM na vikosi vingine.
Katika kuelekea siku ya KMKM au KMKM Day, ni kwanza nitoe shukurani zangu kwa viongozi wote ambao wameona na wamechukua hatua ya kutuambia sasa leo hii siku ya tarehe 28 tuwe hapa katika soko la Mwanakwerekwe. Na kama wote mlivyoona, tulianza kusafisha maeneo ya barabarani ambapo kuna biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi tuko eneo hili la jaa huku ambapo linatumika kwa ajili ya kutupa taka. Kwa hiyo nishukuru, na kazi kwa kweli imefanyika kubwa, lakini la msingi sasa ni katika kuimarisha huo usafi wenyewe. Kuimarisha kwa maana sasa tuone tusichafue maeneo ambayo yameshasafishwa. Tumesafisha misingi ya maji, tumesafisha na maeneo mengine. Hii yote ibakie katika hali hiyo ambayo wenzetu tumekuja kushirikiana nao leo, imefanyika hiyo kazi. Kwa hiyo mimi wito wangu ni huo, na kwa kweli tunawashukuru sana, na tumeona nguvu yao na juhudi zao na thamani yao kwetu sisi kama Baraza la Manispaa waliokuja kutufanyia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na asanteni sana.
Kwa jina naitwa Edi Mbaraka Uledi, afisa afya mazingira, Baraza la Manispaa Magharibi B. Kwa kweli leo hii nimefaradika sana katika zoezi zima hili la usafi ambao umefanyika ndani ya shehia ya Pangawe katika eneo la Taveta. Kwanza sina budi kwa niaba ya ofisi ya Baraza la Manispaa Magharibi B kutoa shukrani zetu za dhati kwa wapiganaji hawa wa KMKM katika kuazimisha maadhimisho ya kuundwa kwa jeshi lao. Mimi natoa shukrani kwa vile nimeamini kwamba udugu ni kufaana, kwa vile ni muda mrefu tuna mashirikiano nao, na nili miaka miwili iliyopita kidogo ilikuwa nimekata tamaa, lakini kumbe bado wapo, na nashukuru sana kwa ujio huu wao wa leo. Kwa hivyo tunatoa shukurani kwa kamanda mkuu wa kikosi hiki, lakini pamoja na wapiganaji wote ambao wameshiriki katika zoezi letu hili. Kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa eneo hili nitoe shukurani zetu za dhati pia katika kuja kufanya mazingira haya, kuweka mazingira yetu ya hali ya usafi. Kwa hivyo niwatakie kila la heri wapiganaji hao katika maadhimisho yao haya, na isiwe leo tu, bado tunawategemea, na sisi tunaahidi kwamba bado tutashirikiana nao kadiri hali itakaporuhusu.
Pia nilikuwa napenda kuwashukuru Kikosi cha KMKM kwa kutushirikisha sisi wananchi katika kuadhimisha siku yao hii, kusafisha pamoja, kuweka hali yetu ya kimazingira kwa safi ili kuimarisha zaidi, maana palipokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti kama tunavyoona. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwashukuru, na pia nilikuwa napenda kama kutakuwa kutatokea watu wengine pia tuungane nao watushirikishe wananchi ili kusafisha mazingira yetu.